Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart na mzazi mwenzie Whozu. Hapa namzungumzia mwanadada Tunda Kapasino bwana. Mange Kimambi ametoboa siri kwa kusema kwamba hivi sasa bana, kwenye mitandao ya kijamii yanayoendelea ni kwamba Wema Abraham Sepetu na Tunda Kapasino bana wamekuwa wakirushiana sana maneno, tena maneno ya matusi. Hii ni baada ya siku ya jana bwana, mzazi mwenzie Whozu, hapa namzungumzia Tunda bana, kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba azai, na hii ni kutokana na Wema bana kipindi ambacho yupo katika mahusiano na bwana mkubwa Whozu alikuwa karibu sana na mtoto wake Tunda, na kikweli kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Wema bana alimfanya mtoto wa Tunda, hapa namzungumzia Lola, kama mtoto wake hivi, na tuliona kwa mtoto jamii kwamba jinsi ambavyo Wema alivyokuwa anamtreat Lola, na wengi walisema kwamba kiukweli Wema ni mama wa kambo ambaye ni wa tofauti sana, kwa sababu tumezoea mama wa kambo wengi sana huwa wanawachukia watoto, lakini pia wamekuwa wakiwanyanyasa watoto wanaume zao, lakini kwa Wema bana ilikuwa tofauti, alikuwa akimpenda sana Lola, na ilifikia wakati ya kwamba Wema alikuwa akimpeleka Lola shuleni. Wema alikuwa akimtreat vile ambavyo mzazi anatakiwa kumtreat mtoto wake, na wengi mpaka wakasema kwamba kwa vile Wema hana mtoto basi amemfanya huyu Lola kama mwanae. Kiukweli upendo ambao anauonesha Wema kwa Lola, hakuna mtu yoyote, hakuna mwanamama yoyote ambaye anaweza akafanya hivi, kwa sababu kiukweli bana wanawake wengi huwa wanawachukia sana watoto wanaume zao, kwa sababu wanaamini ya kwamba amezaa na mtu mwingine, tena mbaya zaidi kwa Wema azai. Sasa ingekuwa sababu kwake kumchukia sana Lola, lakini imekuwa tofauti. Lakini hivi leo mwanamama hapa namzungumzia Tunda Kapasino wa kuweza kumzungumzia vibaya Wema kumtoka jamii kusema kwamba sijui Wema azai, kama anaona ya kwamba kuzaa ni rahisi basi azae mtoto wake kuliko kujifanya anawapenda watoto wenzie, kwa sababu hajui ni namna gani ambavyo mtu ameingia leba na kuteseka kuweza kumtoa huyo mtoto kwa uchungu. Leo hii yeye anakuja kumpenda tu kirahisi namna hii. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Tunda kama vile kuendelea kumchoma hivi mwanadada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kitendo cha Wema kumpenda Lola imekuwa kama vile kikwazo hivi kwa Tunda, na ndio maana kumbe wamama huwa wanachukia sana watoto wa wanaume zao, kwa sababu haya ambayo ameonyesha Tunda inapelekea kusababisha wamama wengi wa kambo kuona kwamba hata umlee mtoto wa mwenzio vipi inakuwa ngumu sana yule mwanamke kuweza kujali au kuona kile ambacho amekifanya kwa mtoto wake ni kitu kizuri. Ndio haya ambayo amekuwa akionekana kwa mwanadada Tunda leo hii amekuwa akimcrush, lakini pia amekuwa akimwataki mwanadada Wema kwa kumwambia kwamba kama anaona kuzaa rahisi basi azae kwake kuliko kutengeneza mazingira ya kujifanya anampenda mtoto ambaye sio wa kwake. Ni jambo ambalo kiukweli limehuzunisha sana baadhi ya mashabiki wa mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya Mange Kimambi bwana kutoboa hiyo siri kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa kuzungumza sio kwamba wamekuwa wakirushiana maneno tena maneno ya matusi kati ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na mwanadada hapa namzungumzia Tunda Kapasino. Lakini wapo ambao wamehisi kwamba huenda bana Tunda ametumwa na Whozu, kwa sababu ile kauli ambayo Wema alizungumza kumwambia Whozu kwamba ni bora mbwa wake Manu anampenda kuliko huyu Whozu, huenda imekuwa ikimchukiza sana Whozu, sababu Whozu bana tuliona wakati wapo katika mahusiano na Wema alikuwa akipendana sana, lakini baadaye Wema tukuja tukamsikia akizungumza sio kwamba mbwa wake ndo anampenda zaidi kuliko Whozu. Huenda sasa Whozu amechukia na ndio maana amemtumia mke wake hapa namzungumzia Tunda Kapasino aweze kumchafua mitandaoni mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho kimeonekana kwamba amekuwa akimpenda Lola kama mtoto wake wakati sio mtoto wa kumzaa, na Tunda kuzungumza kauli kama hiyo. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok juu kile ambacho kinaendelea kwa kuwasanua baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba Wema na Tunda bana amekuwa akirushana sana maneno tena matusi hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Tunda Kapasino kuzungumza hayo, Mange Kimambi pia amezungumza kusema kwamba kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile kumjibu hivi mwanadada Tunda kwa kusema kwamba hata kama sizae mtoto wako nimekuwa nikikulelea kwa maadili yale ambayo nimekuwa nikiona kwamba nastahili kumlea huyu mtoto. Sasa kama imekuwa kikwazo, basi naomba unisamehe kwa hiko ambacho nimekuwa nikikifanya kwa mtoto wako, lakini mimi nilikuwa nikifanya kwa upendo tu, kuonekana kwamba namna gani ambavyo nampenda mtoto wako, lakini kama Unaona kwamba haikukupendeza wewe mimi kumpenda mtoto wako, basi yote namwachia Mungu, lakini itoshe tu kusema kwamba unayoyafanya sio mambo mazuri hata kidogo, kwa sababu mengi ambayo umekuwa ukiyafanya kwa mtoto wako, na ndio maana nimeamua kukulipizia tu kutengeneza mazingira ya kumlea wewe mwanao, kwa sababu wakati upo naye katika malezi huna malezi mazuri ya kumlea mtoto. Mara kadhaa umekuwa ukishinda mahotelini katika swala zima la kudanga, maisha yako umeyafanya uweze kudanga ili uweze kujipatia kipato. Sasa mtoto gani ambaye anaweza akaishi na mama ambaye amekuwa akidanga mitandaoni ili aweze kujipatia kipato? Itoshe tu kusema kwamba maisha ambayo unaishi kwa mtoto wako, mwanao baadaye atakuja kujifunza nini? Hem, jaribu kubadilika juu ambayo unayafanya. Kila siku umejaa kubadilisha wanaume, kila siku umekuwa ukibadilisha wanaume kama nguo, ni kitu ambacho kimekuwa kikikufanya udhoofike hata muonekano wako. Kati kipindi cha nyuma venye jinsi ulivyo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Mwanzo ulikuwa mzuri sana mdogo wangu, lakini kwa sasa umeharibika kwa mipombe ambayo umekuwa ukitumia, lakini pia umeharibika kubadilisha badilisha wanaume kama nguo. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu, kama vile naye pia kwa hasira kuchukia juu ya kile ambacho alikizungumza mwanadada Tunda Kapasino, kama vile kumchafua hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart, kwamba kama anaona kuzaa rahisi basi azae wa kwake kuliko kutengeneza mazingira ya kupenda watoto ambao hajawazaa. Na maneno haya bana, baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba huenda Whozu amemtumia Tunda ili aweze kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho Wema alikizungumza kuhusu Whozu, kwamba wakati yupo naye katika mahusiano hakuwahi kumpenda Whozu kama anavyompenda mbwa wake Manuni, jambo ambalo kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bwana kutowasili hii vita ambayo inaendelea hivi sasa baina ya mwanadada Wema Abraham Sepetu na Tunda Kapasino. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza hapa bwana, Whozu tulipokea taarifa kwamba aliondoka kwa mwanadada Wema kwa sababu alikuwa akiishi nyumbani kwa Wema. Whozu hana nyumba, kwa maana kwamba alikuwa akilelewa na Wema, na hiki ambacho nakizungumza hivi sasa ni kwamba Whozu ameondoka na maisha ya Wema, hivi sasa yuko kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na baadhi ya mashabiki kusema kwamba tuwe makini na wanaume ambao wameshazalisha wanawake, lakini pia tuwe makini na wanawake ambao wameshazalishwa na wanaume, kwa sababu watu hao bana ni ngumu sana kuachana. Ndio hiki ambacho kinaonekana, kwa sababu kila mara Wema anapogombana na Whozu lazima Whozu akimbilie kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino, kama anavyofanya bwana mkubwa Diamond, kila anapoenda South Africa lazima aende nyumbani kwa mwanadada Zari the Boss, ili kuonesha namna gani ambavyo mtu ukizaa naye bana ni ngumu sana kuachana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kukizungumza juu ya ambacho msogezea kwa kauli ambazo amekuwa akizungumza mwanadada Tunda Kapasino kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba kama anaona kuzaa rahisi angezaa kwake kuliko kujifanya anampenda Lola kama mtoto wake? Unaweza kwamba ni kauli nzuri kweli kwa mtu kama mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye amekuwa akiteseka hivi sasa kutopata mtoto. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa karibu kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.